Okay, na mpendwa mtazamaji, na kuletea nyingine hii hapa. Striker wa zamani wa Simba Mkongomani Jean Baleke yuko nchini akiwa katika mazungumzo na timu mbili za Dar es Salaam, Azam na Yanga. Inaelezwa Baleke alicheza Simba kwa mkopo akitokea TP Mazembe kabla ya kutimkia Al Ittihad ya Libya Januari mwaka huu. Yupo katika mazungumzo ya mabosi wa Azam na Yanga akitaka kujiunga na mojawapo. Klabu ya Pamba Jiji iliyopanda ligi kuu bara msimu ulioisha inaendelea kuboresha kikosi chake na sasa imetua kwa mshambuliaji wa Ken Gold Edgar Williams. Pamba inaamini Ed aliyeibuka kinara wa ufungaji kwenye Champion ataongeza kitu katika safu yake ya ushambuliaji kwa msimu ujao itakaposhiriki ligi kuu baada ya muda mrefu na mazungumzo yanayoendelea. Baada ya msimu mmoja kwa kiwango bora ndani ya Chippa United ya ligi kuu Afrika Kusini, timu hiyo imedhamiria kumwongeza mkataba kiungo Mtanzania Baraka Majogoro. Majogoro aliye kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania alijiunga na Chippa mwanzoni mwa msimu uliopita akitokea Mtibwa Sugar kwa mkataba wa mwaka mmoja utakaotamatika mwezi huu. Singida Black Stars zamani EF imedaiwa ipo katika mazungumzo na nyota iliyowahi kutamkiwa na Simba Victoria Adebayor kutoka Nigeria sambamba na kipa kutoka AC ya Horoya ya Guinea Mohamed Kamara. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo inasema kuwa Singida inamtaka Adebayor aliyewahi kucheza RS Berkane na Amazulu kabla ya kurejea kwao Niger ili kuziba nafasi ya Emmanuel Bora Labota anayetakiwa Yanga. Mshambuliaji wa Geita Gold iliyoshuka daraja amedaiwa yupo katika mazungumzo na Mashujaa na Pamba Jiji zinahitaji saini ili aitumikie moja ya timu hizo kwa msimu ujao. Mchezaji huyo aliyemaliza msimu wa mwaka 2023-2024 akiwa na bao moja anasikilizia timu itakayokubaliana na masharti yake ili amwage saini na kuvaa jezi ya timu hizo, huku Pamba ikitajwa ipo hatua nzuri zaidi. Wawakilishi wa ligi ya mabingwa Afrika Kusini Afrika msimu ujao, Azam FC imedaiwa ipo katika hatua nzuri ya kumwongezea mkataba mpya winga wa timu hiyo Ayubu Lyanga ili asalie kikosini. Mkataba wa Lyanga umemalizika na amekuwa akihusishwa na Coastal Union aliyowahi kuitumikia kabla ya kutua Chamazi, na hilo ndilo linalofanya mabosi wa Azam kutaka kumbakisha aendelee kukipiga hapo. Ikiwa ni timu na kiu ya kufanya vyema katika msimu wa kwanza wa kucheza ligi kuu bara, Ken Gold imedaiwa ipo hatua za mwisho kumrejesha nchini kocha Thierry Hitimana ili ainoe timu hiyo. Hitimana aliyewahi kuizinoa Biashara United na Mungo Simba na KCMC inaelezwa ameshaweka mezani mahitaji yanayotakiwa na Ken Gold imebakia kuridhia na kumshusha kwanza kazi baada ya timu hiyo kumaliza kama vinara wa ligi ya Championship. Ciao.